Ndani ya siku mbili tatu hapo mapema Mwakilembe, basi utasikia kwamba tayari Volodymyr Zelensky ameondoa vikosi vyake upande wa Bakhmut, na amewaambia hivi
Mm. Mhm. Mm.
katika swala zima la muda Urusi yuko mbele ya muda hapo Bakhmut.
Mm.
Katika swala zima la muda Urusi yuko mbele ya muda, yaani kwa swala zima la muda, basi muda huu uko upande wa Vladimir Putin.
Ndio.
Muda uko upande wa Vladimir Putin hapo Bakhmut, kwa maana muda hauko upande wa Zelensky, muda hauko upande wao, muda uko upande wa Putin.
Ehe. Aha.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata ufanyeje, kwa vyovyote vile, maana ni kwamba ni wazi kwamba Bakhmut inakwenda kuwa chini ya mikono ya Vladimir Putin ama vikosi vya Wagner.
Eh.
Kwa hiyo ameambiwa akubali kuondoa vikosi vyake mapema sana,
Ndio.
kwa sababu Ukraine hana resources, hana silaha za kutosha, hana vifaru, hana ndege za kivita, hana mifumo ya ulinzi, hana pesa, hana jeshi. Kwa hiyo ameambiwa akubali mapema ili kuepusha maafa zaidi.
Mm.
Mwakilembe, hali ni mbaya.
Ndio.
Na jambo lingine Mwakilembe,
Ehe.
wao Zelensky anadanganywa na mataifa,
Mm.
anadanganywa na mataifa kwamba anaweza, lakini mataifa makubwa Mwakilembe kama Marekani amesema hivi, anawaambia marafiki zake warudi nyuma.
Eh. Mhm.
Zelensky ameambiwa arudi nyuma, waondoke, wajiandae kwa mapigano makali zaidi, lakini sio sasa hivi, hapo baadaye, kwani muda wa miaka 8 wamekuwa wakiwatrain kwa mafunzo Ukraine, lakini bado hakuna matokeo mazuri.
Eh. Mhm.
Kwa sasa hata Urusi anatengeneza silaha nzito na kali zaidi dhidi ya vita dhidi ya vita ambavyo vinakuja hapo majira ya joto.
Eh. Mhm.
Hapo ndipo utaona vita vitakuwa ni rahisi sana, yaani kutekeleza tu kwa upande wa Putin majira ya joto, vita vitakuwa ni rahisi mno kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Sababu tayari njia nyingi, mifumo mingi ameshaharibu, miundombinu imeshaharibu, mifumo ameharibu kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwaka huu Mwakilembe, vita vitakuwa ni rahisi zaidi kuliko mwaka jana, kwa sababu aishafungua njia tayari mapema mno, aishaandaa mazingira mapema mno, na maeneo mengi ameshachukua.
Ndio. Eh. Mhm.
Kwa mwaka huu vita vitakuwa ni rahisi mno kwa Urusi, kwa sababu na tayari pia Mwakilembe mwaka huu anakwenda kutumia silaha zake zingine nzito nzito.
Eh.
Kwa Mwakilembe
Ndio.
hawatamweza Putin, hawatamweza sababu mambo mengine yote wanaofanya ni sinema za magharibi, ni sinema za manyang'au.
Mhm.
Walifanya hivyo muda mrefu sana, wamekaa vikao mwaka jana vingi mno, lakini hawajafua dafu.
Aha. Mhm.
Sasa hivi mataifa zaidi ya 50 ambao wamekaa sasa hivi, yote hayo ni kumuogopa Vladimir Putin. Yote hayo ni Putin amewavuruga.
Mm.
Ndio mama kama anasema kwamba anayetawala dunia kwa sasa, ambaye yupo kileleni kwa sasa sio Biden, sio Marekani.
Hapana. Ehe.
Anayetawala dunia kwa sasa ambaye ni Urusi. Urusi ndio anayetawala dunia.
Mm.
Uchumi wa dunia kwa sasa uko chini ya Urusi. Hatima ya dunia, uchumi wa dunia. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu.
Mhm.
Urusi ni msimamizi wa sera za nchi, ni msimamizi, ndio kiranja wa amani huko mashariki ya Ulaya.
Yeah. Mm.
Sasa nchi wasipomheshimu Urusi wataheshimu kipigo chake na watamuelewa vizuri sana.
Eh.
Na anasema hivi, mkuu mwingine ameongea hapa, huyo chifu anaitwa Mark Milley.
Eh. Eh.
Wanaongea wao wenyewe, sio maneno yangu mimi Mwakilembe, na sio maneno ya Isaya Festo Mwakilembe.
Eh, ni ya kwao.
Wanatapika wao wenyewe, wanaongea wao kwa kauli zao wenyewe.
Eh. Mhm.
Anasema to be very difficult for Ukraine to remove the Russian army from all its territories.
Mm.
Kwamba ni ngumu, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Ukraine kuweza kuondoa majeshi ya Urusi katika majimbo yake yote, ni ngumu mno.
Mhm. Eh.
Kupigana na Urusi Mwakilembe ni sana kujitoa kafara.
Ni ukweli.
Na amesema kwa mwaka huu ni ngumu zaidi.
Mhm.
Yaani kwa mwaka huu ni ngumu zaidi kwa sababu wamejiandaa vibaya.
Eh.
Wewe mwenzako ashajiandaa mwaka jana. Kwani kipindi Urusi anafanya mobilization ya wanajeshi zaidi ya 300,000 walikuwa wapi Mwakilembe?
Mhm.
Kipindi mwezi wa 8 Urusi anafanya mobilization, anaandaa jeshi la watu 300,000.
Eh.
Zelensky alikuwa wapi?
Walimdharau labda.
Marekani alikuwa haoni?
Aliona lakini labda alidharau.
Kwani Mwakilembe alifikiri mwenzao anatania au?
Hapo sasa wao walijua ni propaganda kama za kwao.
Sasa mwenzako anaandaa vikosi, anafanya mobilization ya majeshi 300,000. Sasa wao walifikiri jamaa anaandaa kwa kujifurahisha.
Hapo.
Sasa watafurahi. Mwakilembe, Ukraine, Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine wote manyang'au hawa watafurahi. Mwaka huu lazima wafurahi Mwakilembe, kwa sababu mwenzao kipindi anajiandaa na mama na kama nilikwambia na tuliwaambia una IBM ya kama mwenzako akinyolewa zako pia nini?
Pia maji.
Pia maji. Na niwaambia Mwakilembe mwaka kwamba mwezi wa 3 wa 4 tuliwaambia hivi ya kwamba Urusi Marekani anawaingiza mkenge wenzake na amewaingiza mkenge vibaya mno. Na huu ndo mkenge sasa hivi, huu ndo mkenge wenyewe.
Ni ukweli.
Mataifa zaidi ya 50 wameambiwa watoe silaha, watake wasitake, lazima watoe silaha wasaidie Ukraine, watake wasitake.
Ndio.
Baada ya hapo Mwakilembe watakuja Afrika, watasema Waafrika wote isaidieni Ukraine, itakuwa ni lazima.
Ndio.
Itakuwa ni lazima Waafrika wote wasaidie Ukraine baada ya Umoja wa Ulaya kushindwa. Wote.
Kwa mnaweza mkalazimishwa mpeleke majeshi huko yakapigana.
Lazima Waafrika nafika sasa wataambia isaidieni Ukraine, lazima. Tena sio mbali, mwaka huu 2023 huu kama 2024 lazima Waafrika wataambiwa wakubali wasikubali, lazima waisaidie Ukraine. Maana sasa inakuja kuwa sheria. Serikali ya Marekani inaweka sheria kwamba mtu yoyote ambaye hataisaidia Ukraine basi huyo mtu awekewe vikwazo vya kiuchumi. Ni sheria Mwakilembe sasa hivi, sio ombi, ni sheria ya Marekani imewekwa kwamba lazima kila mtu aisaidie Ukraine. Mkubali mkatae, mtaisaidia tu.
Yeah.
Sasa mtu mmoja anaitwa na huyu ni general na ni chairman wa US wa Marekani, ni Joint Chief Staff anaitwa Mark Milley.
Ndio.
Amesema ya kwamba kwa mwaka huu, kwa ndumba, kwa uchawi, kwa teknolojia, kwa vyovyote vile hawataweza kumuondoa Urusi katika majimbo ambayo ameyashikilia, hawataweza kwa mwaka huu Mwakilembe. Sasa watu wanafikiri labda ni mawazo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, lakini kumbe sio mawazo, na huu ndio ukweli ambao wamezungumza mtaalamu Mark Milley, na huyu ni chief staff huko nchini Marekani, sio mawazo yangu mimi. Japo Mwakilembe tumekuwa tukiwakumbusha muda mrefu ya kwamba Urusi ni dude likubwa.
Likubwa. Yeah.
Fanya uwezavyo utamweza, kwa sababu ukazoea vita vya muda mrefu.
Yes. Yeah.
Alipigana vita mwaka 1812 dhidi ya mtaalamu mbabe wa kivita Bonaparte. Urusi huyu Mwakilembe alipigana vita mwaka 1765 kipindi cha Peter the Great, na wabishi wa kipindi hicho. Urusi huyu Mwakilembe alipigana vita mwaka 1904 mpaka 905 na Japan. Urusi alipigana vita Mwakilembe mwaka 1917 mpaka 24, vita vilikuwa ni vya wenyewe kwa wenyewe. Urusi ambaye alivamiwa na Mongolians na Denmark miaka hiyo, lakini hakuna mtu aliyefanikiwa kuiteka Moscow.
Na hii wakati wa 1812 wakati wa Napoleon Bonaparte ndo alienda Moscow akakuta jamaa wamepiga nini kiberiti jiji la Moscow.
Walichoma mji. Baada ya mwaka vita vilipigwa pembeni, wewe vikapigwa. Sasa walipokuwa wanakaribia Moscow wasema hawa jamaa kumbe hatujui vizuri hawa. Sasa ili wasikute kitu, ili mji uwe mweupe tuwaone vizuri, tuwapige kutokea milimani. Kwa sababu hawa jeshi la Bonaparte walipigwa kutokea milimani, wakajua wameshinda vita bwana. Bonaparte huyo na jeshi lake lote wakajua tayari shashinda vita. Wanasonga wanaingia Moscow, tukata Moscow yote tunawaka moto. Na makambi kuna makala nimeandika na tulishaipost huku ipo.
Yes, yes.
Inaitwa The Burning of Moscow. Ni nani aliyetoa amri ya mji wa Moscow kuchoma moto? Wameingia pale mzee kuta moshi moshi, yani kila kitu kinawaka moto. Walipoingia tu ndani ya mji ambao unawaka moto, wakazungukwa. Wakazungukwa Mwakilembe. Walipigwa. Bonaparte alikuwa na wanajeshi milioni 1. Alirudi nyumbani na wanajeshi 20,000.
Ai. Kwa 980 wote wamebaki.
Alirudi nyumbani na jeshi la watu 20,000.
Na akaomba amani iwepo. Amani ya Bwana iwe nasi. Amani ya Bwana itawale mahala hapa.
Kwa hiyo watu wanafikiria labda wale Warusi wa zamani wamebadilika, wamekuwa Wahindi labda.
Hapana, tena wa sasa hivi ndo hatari. Wa sasa hivi ndo wameharibika.
Mm.
Bora wale wa zamani, hawa sasa hivi wanajua historia yao, hao ndo wameharibika. Na hawapo tayari kudhalilisha taifa lao.
Ndio.
Hawapo tayari kuisalisha Urusi. Mama kama nilikwambia hivi, Warusi wengi hata hao ambao wamekimbilia Ulaya, hata hao ambao wamekimbilia Ulaya hawawezi kuisaliti Urusi.
Mm. Mhm.
Hakuna Mrusi Mwakilembe anayeweza kuisaliti Urusi, hakuna. Na kama yupo ni mmoja. Na kama ni mmoja hivi ninavyoongea yupo amenia ndoo. Na kama yupo huyo ashauawa. Na kama yupo huyo haishi ndani ya Urusi.
Mhm.
Hakuna Mrusi hata mmoja ambaye anaweza kusaliti Urusi.
Mm.
Hata wale ambao wamekimbia juzi juzi mwezi wa 8 mwezi wa 9 hapa, wale waliokimbilia Ulaya wale pia hawawezi kusaliti Urusi Mwakilembe.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hakuna, kwa Warusi wengi ni wazalendo. Hakuna Mrusi anaweza kukweza kinyume taifa lake, hakuna. Utaona utaniambia Mwakilembe, hakuna.
Yeah.
Kama yupo ni mpumbavu na atauawa.
Yeah.
Na kama yupo ni mpumbavu watamuulia huko Ulaya.
Ndio.
Hakuna Mwakilembe. Ile ni Urusi, sio Marekani.
Mhm.
Ile ni Urusi, sio Marekani, sio Umoja wa Ulaya. Hawasaliti nchi yao kirahisi hivyo. Sasa walimpiga Bonaparte wakamng'oa.
Mhm.
Nani Adolf Hitler akaenda na yeye. Ila hivi kwa nini wazungu? Unajua wazungu bwana, mbona ni watu poa na akili tu nzuri?
Kwenye eneo hilo naona akili imekosekana.
Mbona watu wana akili tu nzuri Mwakilembe? Wewe Mjerumani najua Hitler alienda Urusi msimu wa baridi.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unaenda Urusi msimu wa baridi. Wale ni madubu ambao wanaishi kwenye baridi. Baridi kwao ni mwaka karibia miaka yote. Hawana msimu wa jua. Sasa wewe unaenda, Hitler naye jichanganye vibaya.
Mm.
Kapeleka jeshi wamefika kule wakaganda. Kupigwa wajapigwa, wakaganda huko. Walipoganda wakapigwa kama yani ni swala la kusukuma. Walimuondoa mtu hatari duniani Bonaparte. Wakamuondoa mtu hatari zaidi duniani Adolf Hitler.
Mm.
Sasa wewe wa leo hii wewe midosho tu mdebwedo.
Mm.
Simba wa kuchora
Shoga. Mm.
unataka watoto wawe mashoga?
Mm.
Unamwezaje huyo mtu ambaye sio shoga?
Mhm.
Mwakilembe, hali ni tete.
Yeah.
Mwisho wao umeshafika, mwaka huu ni mwisho wao.
Mm.
Hapa na taarifa za kutosha Mwakilembe.
Mm.
Hata waongeze silaha vipi nchini Urusi.
Mhm.
Yaani na taarifa za kutosha hapa.
Yeah.
Na unaambiwa kwa sasa hivi kwa siku moja naambiwa makombora zaidi ya 4000 mpaka 7000 yanapigwa Ukraine. Kwa siku moja.
Mm.
Yaani hakuna namna watafanya. Na unaambiwa kutoka 5000 mpaka 6000 au ni makombora kwa siku moja.
Mm.
Huyu Urusi anatoa wapi silaha Mwakilembe? Anatoa wapi makombora namna yoyote? Unaambiwa sasa hivi ni kipigo kinatembea huko ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo Zelensky ameshashindwa Mwakilembe. Ndio maana Marekani amechanganyikiwa. Na niliwaambia kwamba Republican wakiingia madarakani, niliwaambia mwaka jana, Republican wakiingia madarakani, mwisho wa Zelensky.
Ndio.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo,
Sawa.
mengine ni mengineyo.
Mm.
Ya kuku ni manyoya Mwakilembe, ya Mungu ni mengi.
Mhm.
Ni ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
Sawa.
Tuwakumbushe tu kwamba cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni, kitabu chao kile.
Mhm.
Tuwakumbushe pia na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, kitabu chao pia kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima, binti na mwana wa Afrika.
Mm. Mhm.
Wapige namba 0.